Okay.
Okay.
Ruby, kwenye comment unajisikiaje pale watu ambapo wanakuambia Ruby bwana, kwenye upande wa nyimbo za kidunia wewe fit, unastahili uende kwenye gospel pekee?
Lakini vitu vya kawaida. Hey, hapo umekuja.
Yaani wanakuambia tatizo lako wewe ni gospel,
Hapo umekuja.
Kaweka na simu chini.
Kaeka na simu chini.
Mm.
kwenye za kidunia ufiti kabisa.
Ni kweli sifiti hata kidogo, napambana.
Mm.
Ni mapambano tu. Mimi nimetokea kwenye gospel.
Mm.
Na ndio maana hata mtoto wangu nimemuita gospel.
Mm.
Mm.
Kwa sababu najua ni sehemu ambayo mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Mm.
Hii sasa naongea sincerely kabisa, yani nikiwa nimetulia.
Mm.
Mimi nimetoka kwenye gospel, nimelelewa na askofu, nimekulia kwenye mazingira ya kanisani kabisa.
Mm.
Mm.
Nimeimba kwenye kwaya, kipaji changu kimekulia kwenye kwaya. Familia yangu nzima ni familia ya watu ambao wanapenda kumcha Mungu. Kwa hiyo nilipokuja huku, sijui ni mazingira tu nilitokea nikaja, lakini maana yake ni kwamba nafasi yangu ilikuwa ni pale
Mm. Mm.
Mm.
Kwenye gospel.
kwenye gospel.
Mm.
Iwe nimeimba redioni, sijaimba, mimi nilikuwa naimba kwaya
Mm.
Mm.
kanisani. Ni kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Kuna watu wanaimba madrasa, kuna watu wanaimba misikitini, mimi nilikuwa naimba kanisani.
Mm.
Kwa hiyo huenda watu zile comments
Mm.
Mm.
huwa zinaniumiza kwa sababu wanaongea ukweli.
Mm.
Mimi na sasa this is me, naongea ukweli kwamba zinaniumiza kwa sababu na wao wananiambiaga kitu ambacho ni kweli nakitambua na ni kitu ambacho natamani sana, lakini siwezi kutamani kwa kukurupuka.
Mm. Mm. Mm.
Naamini wakati wa Mungu upo, kama ambavyo sikujua kama nitaingia kwenye Bongo Flava, basi naamini wakati utafika ambao Mungu ataruhusu na mazingira yake ya mimi kurudi kumwimbia.
Mm. Mm.
Lakini naelewa changamoto pia ninazozipitia huenda ni kwa sababu natakiwa nirudi huku.
Urudi huko.
Yaani mimi naelewa, lakini sasa kinachoni ninazielewa ni sawa, kwa sawa kabisa, ni swala tu la muda.
Kwa hata comment wanazoandika ni sawa kabisa, wako sawa. Mm.
Okay.
Yeah.
Unatamani serikali ifanye jambo gani kwa hili ambalo sasa hivi wewe unalilalamikia kuhusu wasanii wa kike? Unatamani nini serikali iwaangalie kama wasanii wa kike?
Sijajua bado. Nadhani nikisema niongee mimi kama mimi nitakosea kwa sababu changamoto hizi wasanii wenzangu pia wanapitia. Labda tukutane wasanii wote tuchukue mawazo nini kifanyike, lakini mimi mpaka sasa hivi sielewi.
Okay.
Okay.
Ruby, uko vizuri na mama yako? Vizuri.
Tena.